Mama, uko wapi mama yangu? Mama! Mama! Mama yangu!
Njiti, Njiti, mwana marunda. Uchawi baba na mamba pona Gwalimbo nagina zaramanda Zaramanda Gwalimbole zaramanda. Njiti, mwana marunda utokoni minanga Zamboni njiti.
Mama Njiti, hivyo utalia hivyo mpaka saa ngapi? Mimi nadhani kwamba ungekula hapa kwanza, alafu baada ya hapo tutajua kwamba ni kitu gani ambacho tutakifanya juu ya Njiti.
Nawezaje kula ili mwanangu hayupo? Na sijui yuko wapi. Sijui kama amekula au la. Baba Njiti, moyo wangu umeukata vipande vipande. Nakuchukia. Nakuchukia Baba Njiti.
Naona tu namna jinsi ambavyo unataka kulopoka lopoka maneno yasiyokuwa na msingi. Usione kwa kuwa nimekaa kimya ukahisi unanimudu kwa kila kitu. Wewe, naomba usinipande kichwani. Na tena hicho kitendo kisijirudie tena kwa wakati mwingine, kwa sababu kitu ambacho na uwezo kukifanya hapa sasa hivi, na uwezo wa kukuvunja shingo yako muda sio mrefu. Na unisikie mpuzi wewe. Nakukumbusha, nimefanya hivyo kwa sababu ya kutetea maisha ya binti yangu na wala sio vinginevyo. Shenzi moja.
Kutetea ni kumlazimisha kuolewa ilhali bado mdogo. Ana ndoto zake za kutimiza. Leo hii mkatisha elimu yake. Baba Njiti, umekuwa katili sana kwa mtoto. Kisa mali na pesa. Vitakufikisha wapi?
Na kuuliza Kinyamkela, unazungumza kuhusu nini? Mama Njiti, naomba usinipande kichwani. Mara nyingi mimi sio mtu wa kuongea, ni mtu wa kufanya vitendo. Sasa ukitaka kunilazimisha nifanye vitendo hapa sasa hivi, usinione mimi mpumbavu kwa sababu nimekaa kimya na kuangalia, nitakuvuruga sasa hivi unajua.
Unachotaka kufanya fanya, kwa sababu nimeshazoea kupigwa. Fanya Baba Njiti!
Oh. Ushazoea kupigwa na mimi, si ndio? Mama Njiti, safari hii sio kukupiga, Nitakuvunja. Endelea kulopoka. Mimi nakwambia masuala ya kula, wewe unataka kuendelea kulialia hapa. Sasa endelea kulia. Suna susa, susa. Ngoja nikuoneshe. Jinga mmoja wewe. Unajua usipokuwa makini na kuzaba vibao hapa hapa sasa hivi. Suna susa kula. Susa, uone. Unajua utafuta vipi hivi vitu wewe? Shenzi nini wewe? Wewe nikuoneshe nikufurahishe. Nalia ngwe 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 ngwe. Umemzaa mwenyewe peke yako.
Aisee, mwanaume ni katili sana.
Mbona baba na shangazi hawapo? Wameenda wapi? Au ndo bado wana mpango wa kufufua maiti? Hii inatisha. Ngoja tuone.
Kaka, mbona uko hivyo? Vipi? Umeshamaliza?
Hapana. Maiti ya mwanao haipo humo ndani.
Kaka, maiti ya mwanangu haipo. Kivipi sasa?
Ndio swali ninalojiuliza hata mimi na sijapata majibu yake. Maiti imekwenda wapi?
Au kuna kitu umekosea?
Hapana. Toka nilivyoingia tu humo ndani, maiti sikuiona. Kabla hata sijafanya kitu chochote. Na hata hivyo, nahisi kutakuwa kuna jambo halipo sawa. Na hiko ndio kitu kinachofanya mpaka hii kazi iwe ngumu sana.
Kaka, usiniambie hivyo bwana. Huenda kuna kitu umekosea. Maana nahisi hadi kuchanganyikiwa.
Usichanganyikiwe sasa hivi. Tusubiri kuche. Tutaenda kwa mkuu, tukamfahamishe swala hili, alafu tuone anatusaidiaje katika mustakabali huo. Atatupa majibu tu ya kueleweka.
Basi sawa.
Pole, vumilia, kijiji kimenyamaza, usiku wa giza. Njiti mwana wa vumbi la nyumbani.
Samahani kwa kuweka.
Ah, usijali baba.
Najua nilikuwa nalisha mifugo. Tusameheane.
Usijali.
Vipi, mbona asubuhi mama Njiti? Kuna tatizo?
Ndio baba, kuna tatizo.
Mwanangu haonekani, leo ni siku ya pili na sijui hata alipo.
Aliondoka tokea saa ngapi?
Hatuna muda wa kuendelea kupoteza. Inatupaswa twende tumfate huko huko, tukajue anatusaidiaje kuhusu swala hili.
Sawa. Mimi ninachoona Ndime asijue kinachoendelea kuhusiana na Njiti, maana akijua kwetu litakuwa tatizo.
Kwa Yesu uchawi baba na mamba pona gwalimbo nagina zaramano.
Aliondoka toka asubuhi na ni baada ya kugombezwa na babake.
Hilo ndo tatizo. Ila nadhani kwa mimi atakuwepo tu sehemu yupo na yupo salama tu. Labda nikuulize, aligombezwa na alipigwa?
Hapana, hakupigwa, lakini
Nafahamu hilo, alafu niko makini sana na nafahamu ni madhara gani yatatokea iwapo Ndime atajua swala hili. Tumebakisha siku 6 tu za kumalizia kazi yetu. Kwa hivyo inabidi tujitahidi, iwe isiwe, kazi ikamilike kwa vyovyote.
Alikataa kuchota maji ndio babake akamgombeza, ndipo hapo alipotoweka.
Basi hilo ndo tatizo. Basi kuna namna ya kumtafuta mpaka apatikane. Kwa hiyo usijali, tutapeana taarifa, tutamtafuta mpaka tupate.
Sawa baba, haina tatizo. Nashukuru.
Pole mama.
Asante baba.
Kwa hivyo hatuna muda wa kuendelea kupoteza, inatupaswa twende. Haya mengine tutaenda kuyaongelea huko huko.
Sawa kaka, haina shida.
Ndime ana siri moyoni, msara unakuja Ndime, wana watumba Ndime tunza sirifuno lita.
Pole sana mampenzi.
Asante.
Ningekuwa sitoki ningekusaidia mama mtu.
Wala hata usijali. Mimi kazi zangu nyingi nishazizoea humu ndani. Hapa nyewe natoka naenda hapo kutafuta kuni. Wala hata sitochelewa kurudi. Nataka niwe nje kufua hizo nguo zako.
Ah, sawa. Hata mimi mwenyewe pia nitatoka. Nitaelekea katika anga zangu. Kwa hiyo funguo utaikuta pale katika lile jiwe pale.
Sawa basi, usichelewe kurudi. Maana wewe kutanaga na rafiki yako yule. Hey, hapo saa 4 saa 5.
Nichelewe kurudi? Wengine waje. Yaani hapo nipo nalinda hatua kwa hatua mpaka kieleweke.
Kwani mimi sikujui? Nakujua wewe bila chunga mzigo wako.
Umeona najua eh?
Baadaye basi.
Ah, poa, usichelewe basi kurudi.
Haya.
Haya.
Zamboni njiti, pole vumilia. Kijiji kimetulia, upepo wa jioni, majina yao yanabebwa na sauti ya moyo. Kibena, Kidaka, lakini kivuli cha Zumba kinaingia.
Unajua jana nikutana na mume wako akaniambia kila kitu kukuhusu wewe. Alafu akaniambia pia niache mazoea na wewe. Inavyoonyesha kila kitu tunachokizungumza huwa unamwambia mume wako.
Yaani alivyokuambia vyote ni sahihi. Tena ushukuru sijamwambia kama ulinitongoza. Maana hiyo ingekuwa ni balaa kwako na hata kwangu pia.
Hivi unafikiri kwamba mimi ninamwogopa sijui Kidaka sijui nani? Eh? Mimi ninamheshimu tu. Alafu kaa ukijua kuwa hisia za kweli huwa hazijifichi. Tatizo hizo hisia unamuonesha nani? Eh? Alafu Kibena ni binti mzuri sana. Tatizo tu mimi ninashangaa kwamba huo moyo wako umeenda kumpa mtu ambaye hata stahili hata kidogo.
Eti astahili. Sikia nikwambie. Kidaka ni mwanaume wangu wa pekee sana. Tena ananipenda, ananijali na kunipa kila kitu ninachokihitaji. Ujumbe kwako wewe. Siku zote mapenzi ni hisia. Ila hisia zako wewe zimejawa na matamanio. Samahani sana, sina muda kuendelea kuzungumza na wewe.
Zumba akasema nitapigania moyo, akamfuata Kibena kila kona ya kijiji. Ahadi mpya zikaanza kuandikwa. Kidaka kaachwa na kumbukumbu tu, barua za zamani zikachuruzika machozi, ahadi za jana zikabaki hadithi.
Ipo siku tu utaingia kwenye 18 zangu. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Kidaka kasema mapenzi Walikutana chini ya mti wa mwembe, machoni pa Kibena mapenzi ya kawembe. Kidaka akasema sitakuacha milele, wakaapa kwa nyota penzi lao ni la kweli. Mikono yao ilishikana kimya, ndoto zikajengwa bila woga wala hila. Lakini upepo ukageuka ghafla, Zumba kaingia akitaka penzi lile lile. Moyo wa Kibena unagawika pole pole, Kidaka analia usiku peke yake, ahadi zao zinatikiswa na dhoruba. Nani atabaki kushinda mapenzi haya? Kibena usiniache,